Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu ni madhabahu ya kifalme, na leo tunaingia sehemu ya 4 inayoongelea sadaka ya kiagano ambayo ni zaka. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 24. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe. Naye Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Naye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe na Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tumesoma Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 24, alipotoka kumpiga Kedorlaoma. Ibrahimu aliporudi alirudi na mali. Ibrahimu aliporudi alirudi na watu. Hapa tunaona anakutana na kuhani wa kifalme anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki, Biblia inaeleza hapa, yeye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliyeinuliwa sana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibrahimu, Biblia inasema akachukua katika zile nyara akatoa zaka. Akasema, Bwana amenishindia, Bwana amenipigania, Bwana amenipa hivi kwenye mikono, sasa ninatoa zaka. Akatoa sehemu ya 10 ya zile nyara ama mali alizozipata. Swala la kutoa zaka ni swala la muhimu sana, ni swala la kiimani, si swala la sheria. Biblia inasema kuhani Melkizedeki alikuja na vitu vifuatavyo. Alikuja na mkate. Mkate mahali hapa aliyobeba kuhani unawakilisha neno la Mungu. Nami niko mahali hapa ni sawasawa na Melkizedeki, nimebeba mkate. Leo pokea mkate uwe na uzima kwa jina la Yesu. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa changu. Melkizedeki kuhani wa Mungu anakuja kutamka baraka kwa Ibrahimu. Jambo la kwanza, alikuja na mkate. Maana yake tunapotoa zaka kwa imani tunazifuata nyayo za Ibrahimu, na neno la Mungu linaletwa kwetu na kuhani wa Mungu sawasawa na mahitaji yetu, kama alivyofanya Melkizedeki, alikuja na mkate, chakula cha roho zetu. Neno la Bwana ambalo ni mkate, kazi kubwa ni kuyafumbua macho ya wale waliokula mkate wapate kuona vema. Na kwenye ibada ya leo kuna neno linalokwenda kufumbua macho. Badala ya kuona umaskini unakwenda kuona utajiri kwenye maisha yako. Mama, baba, unaona nini? Injili ya Luka sura 24 mstari wa 30 kwenye kitabu chako kurasa 21. Biblia inasema alipokuwa ameketi nao, nani? Yesu chakulani, Alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, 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 yakafumbuliwa macho yako. Na jioni ya leo macho yako yafumbuliwe, uone wewe ya kuwa ni mfalme, uone wewe ya kuwa unafaa, uone wewe ya kuwa sasa unainuliwa. Macho yako yafumbuliwe. Kuna watu wana macho hayaoni, kuna watu wana masikio hayasikii, kuna watu mna mikono haishiki. Nataka nikutie moyo kwa neno hili la uzima leo, lifanye macho yako yafumbuke. Ona baraka zako, ona ndoa yako, ona maisha yako, ona cheo chako, ona ufalme wako. Haria masairabo. Sema amina kwa jina la Yesu. Unga mikono yako na hubiria watu walio hai. Melkizedeki alibeba mkate. Mkate mahali hapa unawakilisha neno la Bwana. Yesu Kristo, yeye ni mkuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Yeye alikuleta alipoenda kwa wanafunzi wake hawa, akagundua sasa hawajielewi elewi, hawajitambui tambui. Kwanza akawapa mkate. Walipokwisha kula mkate, macho yao yakafumbuka. Kuna watu mlipozaliwa, mlizaliwa kwenye umaskini, mlizaliwa kwenye tabu. Hata tukiwaambia kwamba ya kale yanapita, hamuamini. Leo kula mkate ili macho yako yaone, uone baraka zako, uone heshima yako, uone cheo chako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Pokea mkate, neno la Bwana. Jicho la kifalme likifunguka, jicho la mtu wa Mungu likifunguka, nasema jicho la kifalme likifunguka, hata yaona yale ambayo hajawahi kuyaona. Sema amina kwa jina la Yesu. Mithali 28, mfalme aketie katika kiti cha hukumu, mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake. Kuna mfalme ambaye ni wewe. Bwana ameuketisha katika madhabahu yake. Kwa macho yako utayapepeta mabaya kabla yajaingia, wewe utayaona. Magonjwa kabla yajaingia, wewe utayaona. Uchawi kabla hujaingia, wewe utauona. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ukiweza kuelewa vizuri kwamba chakula kinatumika. Wako watu hapa ambao mmelishwa mikate na makuhani wa kuzimu. Ndio maana wengine mpaka leo mnaota mnakula. Chakula cha Bwana ni zaka, Malaki 3:10. Bwana anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Zaka ni chakula cha Mungu. Yeye anayetoa zaka, maana yake macho yake yatafumbuka, kwa sababu ukitoa chakula, Bwana anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, alishaye naye atalishwa. Watu hawa walipokula mkate, Biblia inasema macho yao yakafumbuka. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasiamini. Hapa tunaona kuna Mungu wa dunia. Maana yake kuna watu ambao macho yao yamepofushwa. Unaweza kuelewa kwa nini miungu hupofusha fikira za watu. Kuna watu hamtoi zaka kwa sababu mmepofushwa. Kuna watu hamtoi sadaka kwa sababu mmepofushwa. Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao na fikira zao wasiamini. Wengi hawaamini haya tunayoyafundisha. Kwa nini wasiamini? Ili isiwazukie nuru ya Injili, nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kuna watu ni vipofu. Leo kataa upofu uone vema sawasawa na Mungu anavyokuona. Unapokataa Mkristo kutoa zaka kwa visingizio vya umaskini na userasera, nataka nikueleze maana yake umepofushwa macho. Biblia inasema kuhani akaleta mkate, ni neno.
Na Bwana anasema mkate umeletwa, leta zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula, uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni na ukumwagia baraka. Kuna watu tangu tuokoke ni maskini wale wale. Kuna watu nawafahamu, tuliokoka pamoja, tukasali pamoja, tukakaa pamoja, bado wako vile vile. Lakini kuna wengine tuliokula mkate wa Bwana leo tunaziona baraka juu ya baraka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema jambo la pili, kuhani Melkizedeki alikuja na divai. Divai maana yake ni nguvu ya kutenda. Divai maana yake ni nguvu ya kutenda. Alikuja na mkate, akaja na divai. Alikuja na mkate, akaja na divai. Mkate ni neno la uzima, divai ni nguvu ya kutenda, nguvu ya kutenda, nguvu ya kutenda. Nasema nguvu ya kutenda. Soma Mathayo 9:17. Biblia inasema wala watu hawatii divai katika viriba vikuu, na kama wakitia vile viriba upasuka, divai itamwagika na viriba vitaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya na kuhifadhika vyote. Biblia inasema waziwazi, wala watu hawatii divai katika viriba vikuu kama wakitia divai mpya kwenye viriba vikuu hupasuka. Biblia inasema na divai humwagika na viriba huharibika, bali wakitia divai katika viriba vipya havihifadhika vyote viwili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawatii divai mpya kwenye viriba vikuu. Maana yake mtu lazima kwanza amwamini Yesu. Heri ya kale yapite, na jioni ya leo wewe sio kiriba cha wachawi, wewe sio kiriba cha umaskini, wewe kiriba sio kiriba cha uganga, wewe ni mwana wa ufalme. Tembea kama mfalme, ishi kama mfalme, behave kama mfalme, nena kama mfalme, toa sadaka kama mfalme. Kama shilingi 100 hainunui kitu, huwezi ukaweka shilingi 100 madhabahuni. Kama shilingi 500 ukiikuta barabarani huwezi kuiokota, usilete 500 kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna viwango vya utoaji wa sadaka ulishavuka. Ukivuka viwango fulani usirudishe nyuma kwa visingizio, toa kwa kadiri ya uwezo wako. Biblia inasema aliyepewa vingi hatadaiwa vingi, aliyepewa vichache hatadaiwa vichache. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu Kristo. Kuna watu mmeimba nyimbo za umaskini, leo ifike mwisho, wewe sio kiriba cha zamani. Kuna maneno haya tunayoongelea leo tunapoongelea kujenga kanisa lenye uwezo kubeba watu 7,000 5,000, ni jambo ambalo ni kama ndoto, lakini tulipomwamini Mungu, Bwana ametenda. Jengo sasa limesimama by power, by force. Hiyo ni baraka ya kifalme ambayo haiangalii hali yako, inaangalia hali ya Mungu mkuu. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo ninaongelea habari ya bilioni 2.5. Wengine wanaweza kusema zitatoka wapi? Aliyetoa za kwanza atatoa na za pili, aliyetoa za pili atatoa na za tatu. Tunaamini katika kuongezeka, sio katika kusinyaa. Leta zaka kamili ghalani mwa Bwana, kiwemo chakula, uone kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaliyowashinda wengi wewe unayaweza. Nasema yaliyowashinda wengi wewe utayaweza. Mbele yako kuna mkate, mbele yako kuna divai, roho ya utendaji. Tenda sawa sawa na neno. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Biblia inaeleza kurasa 22, nimeandika kipengele pale, Yohana 15:35. Kukaa ndani ya Yesu ni lazima uwe mtendaji wa neno, sio msikiaji tu. Biblia inasema Melkizedeki akambariki Abraham na kusema habarikiwe, habarikiwe, hubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Maana yake Melkizedeki alileta baraka za kifalme juu ya Ibrahimu. Na jioni ya leo Bwana hakupe baraka za kifalme.
Nasema baba, mama, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Bwana habariki uzao wako. Bwana habariki maisha yako. Bwana akupe baraka juu ya baraka, akupe baraka ndani mwa baraka, wewe na uzao wako. Mpe makofi ya shangwe na vigelegele. Kazi ya kuhani wa kifalme, yeye hubariki watu wake. Nami jioni ya leo nakubariki, na ubariki uzao wako, na ibariki biashara yako, na ibariki ndoa yako, na abariki watoto wako. Mpe Bwana makofi ya shangwe, wewe ubarikiwe, na leo lazima ubarikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Baraka za kifalme zinaachiliwa na kuhani wa kifalme. Melkizedeki akambariki Ibrahimu kwa sababu alitoa zaka. Na wewe unayetoa zaka leo, Bwana hakubariki. Mungu wa mbingu na nchi akupe mali na akupe malango ya adui zako. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la nne ambalo Melkizedeki kama kuhani wa kifalme alilifanya kwa Ibrahimu, alimletea ushindi, ama alimtangazia ushindi, ama alimuombea ushindi. Ukitoa zaka, Bwana anasema atamkemea yeye alaye. Wale waliokula mali zako, wale waliokula afya yako, wale waliokula ndoa yako, wataliwa na Bwana mwenyewe, kwa sababu Bwana anasema wewe ni mshindi kwa sababu umetoa zaka. Isaya 3:7. Isaya 3:7 anasema, nami sitakuwa mponya watu hawa, nami sitakuwa mlinzi wa watu hawa, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Chakula cha Mungu kinaleta uponyaji. Chakula cha Mungu kinaleta ulinzi. Ukitaka Bwana hakuponye, Bwana hakulinde, Bwana hakushindie, lazima uwe mwaminifu kutoa zaka. Kurasa 23, Melkizedeki akasema, ahimidiwe na Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Maana yake neno la Bwana linafungua mtu macho, na macho ya mtu huyo yakishafunguka, Mungu anampa hekima ambayo macho ya wenye akili za kiroho lazima waweze kutenda ama waweze kuwa na macho yenye akili za kiroho. Kitabu cha Mhubiri 2:14, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Macho ya mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho linawapata wote sawasawa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nasema mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana anataja macho ya mwenye hekima. Bwana akikupa hekima, utafanya mambo ya wenye hekima. Utafanya mambo ya wenye hekima. Kutoa zaka ni hekima. Kutoa sadaka ni hekima. Kula zaka ni upumbavu. Kula zaka ni kwenda gizani. Kutotoa zaka ni kwenda gizani. Nasema kutokutoa zaka ni kwenda gizani. Wale ambao watoi zaka, maana yake maisha yao yamo gizani, ni wezi mbele za Bwana. Zaka ni lazima. Zaka ni lazima. Bwana anasema ukitoa zaka, yeye atakupa hekima, hautakwenda gizani. Kitabu cha Mathayo 7:24. Bwana anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya hatafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hapa Yesu anasema kila mtu asikiaye maneno yangu, maana yake mkate, na kuyafanya, maana yake divai, nguvu ya kutenda. Hatafananisha, anafananishwa. Maana yake anafananishwa, maana yake anaonekana kwamba ni mtu ambaye anakwenda kustawi kwa sababu ameshika neno. Maana yake utafana, maana yake utafanikiwa.
Yesu anaongelea habari, usikie maneno yake, na ukishasikia maneno yake uyatende, wewe utakuwa mtu mwenye akili. Huwezi kubishana na neno. Bwana akisema anambariki mtu, wewe ukibisha haikusaidii. Wakati tulipokuwa na maono, tukasema tunajenga, tukachora ramani kubwa ya ujenzi wa kanisa. Mtu mmoja kazi yake akasema hii ramani kama Katunzi hataweza kulijenga kanisa la namna hii, mbwa atapiga mswaki. Sasa nawaambia mbwa wakapiga miswaki. Sasa sisi tunaliamini neno, hatuamini maneno ya watu. Wakati watu wanakataa kwamba kwako haiwezekani, nasema jambo jema linasikika Nazareti, linasikika Yerusalemu, linasikika Bethlehemu. Kule kulikozaliwa ndipo Yesu alipotokea. Kule kulikozarauliwa Yesu anatokea. Mama, baba, umezarauliwa sana. Sasa natangaza mwaka 2021, huko huko alikokudharaulia Bwana atakutokea kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Watu wanaweza kuidharau elimu yako, watu wanaweza kudharau kabila yako, watu wanaweza kudharau muonekano wako. Wewe usijidharau, uliye naye anayaweza yote, nao utayaweza. Baraka zitakuja hata kama wataki, watayaona. Impossible is possible. Lisilowezekana linawezekana. Punga mikono yako, sema lisilowezekana sasa limewezekana. Waliotudharau watatuheshimu. Makofi ya shangwe. Abrahamu aliinuliwa, na we mama jioni ya leo uinuliwe. Nasema Abrahamu aliinuliwa, na wewe leo uinuliwe. Unapotoa zaka zinakufungulia uweza wa kifalme, utajiri wa kifalme, hekima ya kifalme, nguvu za kifalme, heshima ya kifalme, utukufu wa kifalme na baraka za kifalme. Pokea mambo saba ya msingi. Maisha ya unyonge hayafai kuwemo nyumbani mwa Bwana. Unapotoa zaka, Bwana anafanya agano. Bwana akamwonekania Ibrahim. Na hapa tunamwona mtu mwingine, kurasa wa 25 kwenye kitabu, sawa sawa na Mwanzo 28 mstari wa 11 hadi wa 22, unamuona Yakobo mwana wa Isaka mwana wa Ibrahim. Wakati kaka yake anamkimbiza, anaitwa Esau, anamwambia Yakobo, lazima nikuangamize. Biblia inasema Yakobo katika kwenda kwake akafika eneo moja linaitwa Luzu. Mahali pale pale Luzu, hii Biblia inasema alindi Yakobo akawa amejilaza pale pale Luzu. Ilikuwepo madhabahu aliyoijenga Ibrahimu, inaitwa madhabahu ya Betheli. Yakobo kaondoka, hakujua kama ameenda kulala kwenye madhabahu ya babu yake mzee Ibrahimu. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, akiwa katika hali ya kuchoka, akachukua jiwe akalilalia pale Betheli, pale Luzu. Biblia inasema Yakobo akaona kitu cha ajabu. Halo. Jambo la kwanza utasoma hapo Mwanzo 28 mstari 11 hadi 22, Yakobo aliona ngazi. Unapotoa zaka, Mungu anakuletea ngazi. Ngazi ya kupanda kiuchumi, ngazi ya kupanda kihuduma, ngazi ya kupanda biashara, ngazi ya kupanda kiafya, ngazi ya kupanda kifamilia, imeshikamanishwa ndani ya zaka. Chapa makofi, sema amina yenye nguvu. Ngazi. Biblia inasema Yakobo akaota ndoto, Mwanzo 28:12.
Tazama, ngazi imesimama juu ya nchi. Unapokuwa na madhabahu ya kifalme, maana yake unaimiliki nchi. Lakini nchi yako haiwezi kuwa na baraka kama hakuna ngazi ya kushusha baraka toka mbinguni kuja kwenye nchi. Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba ufalme wako uje. Wapi? Hapa nchini. Sema amina. Biblia inasema akaona ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake inafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sema amen. Ngazi iliyosimama juu ya nchi, ncha yake yafika mbinguni. Maana yake kwenye nchi yako inatoka sadaka, kwenye nchi yako inatoka zaka, kwenye nchi yako yanatoka malimbuko. Tulipokuwa tunasoma habari ya sadaka ya kiagano ya kwanza ambayo ni malimbuko, tulisoma Isaya Ezekieli 44:30. Kazi ya malimbuko ni ukalisha baraka. Ibrahimu alitoa malimbuko pale Betheli. Maana yake pale Betheli ilikuwepo madhabahu ya kikuhani, madhabahu yenye baraka. Yakobo wakati anakimbizwa, Biblia inasema akakimbilia Ruthu. Maana yake alikimbilia Betheli kwenye madhabahu. Na hapa kuna watu mmekimbizwa na wachawi, mmekimbizwa na magonjwa, mmekimbizwa na umaskini, mmekimbizwa na tabu. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Hapa ni Betheli. Bwana leo anakwenda kuonekana juu yako. Sema amina. Yakobo alikuwa anafukuzwa na upanga. Biblia inasema akakimbilia madhabahuni. Na jioni ya leo naiona madhabahu yetu inakwenda kuleta uzima kwa wasio na uzima, inakwenda kuleta afya kwa wasio na afya, inakwenda kuleta nguvu kwa waliochoka. Mwambie jirani yako usichoke, ipo ngazi, ipo ngazi. Nasema ipo ngazi ya kupanda. Maana yake unapotoa zaka, unapotoa malimbuko, yanafanyika ngazi. Ndio maana ukirudi Malaki sura ya 3 anasema mkileta zaka na zabihu, mimi Mungu nitawafungulia malango ya mbinguni, malango ya baraka, malango ya kumiliki yatafunguliwa kwa sababu unatoa zaka na malimbuko. Bwana anasema hatatufungulia kama hauna ngazi ya kupanda kwenda mbinguni. Maana yake baraka zako zitabaki zimening'inia. Soma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akatuma malaika akaenda kwa mtu mmoja Kornelio, akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Maana yake zaka, malimbuko, sadaka mbalimbali ni ngazi. Ni ngazi ya kutoka hapo ulipo kwenda mbinguni. Malaika wanashuka sasa. Malaika wanaleta majibu sasa. Malaika wanaleta uponyaji sasa. Malaika wanaleta ulinzi sasa. Malaika wanatumwa kwako kwa sababu umefanya agano na mwenye agano. Ngazi. Huwezi kupanda kwenda ghorofa ya 7, kwenda ghorofa ya 3, kwenda ghorofa ya 2 kama hakuna ngazi. Kuna watu tangu muokoke mko pale pale. Wimbo ule ule kamwene. Wimbo ule ule. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 5:9, watu wanaimba nyimbo mpya, wewe unaimba nyimbo za zamani. Kornelio alijenga ngazi ya familia yake, Na wewe mfanya biashara, jenga ngazi ya biashara yako, jenga ngazi ya miradi yako, jenga ngazi ya shamba lako, toa zaka na sadaka na malimbuko, ngazi. Mimi nakufundisha. Kwa nini wengine wabarikiwe, sisi tunakufanya ngazi? Yakobo akaambiwa hapa ipo ngazi, na ile ngazi aliijenga Ibrahim kwa sadaka. Tofauti yangu mimi na wewe ni ngazi. Watu wanakuwa, watu wanaongezeka, wengine wamedumaa kwa sababu hawana ngazi ya kukua. Ukiona Mkristo baada anajaribiwa kutoa zaka, hajaona ngazi. Ukiona Mkristo anajaribiwa kutoa sadaka za ujenzi, baada hajaona ngazi. Yakobo akaona ngazi. Mama leo ona ngazi, binti leo ona ngazi, kijana leo ona ngazi. Macho yako yafumbuke. Sadaka yako unayoitoa iwe ndogo ama kubwa, kwa kiwango chako ni ngazi. Zaburi 20:3-4. Bwana hazikumbuke sadaka zako, Bwana hazitakabari dhabihu zako, Bwana akujalie haja ya moyo wako. Yakobo kwenye ile ngazi aliona malaika wa Mungu. Yakobo akaona malaika wanapanda. Malaika hawatumwi kwa mtu horera. Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12, malaika wakitumwa kazi yao ni kuondoa mabaya. Bwana anasema ukiweka ngazi malaika watashuka, mabaya hayatakupata kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa. Yeye alaye hatakula kwa sababu kuna malaika. Nasema Yakobo kwenye ngazi, Mwanzo 28:12, akaona malaika wanashuka na kupanda kwenye hiyo ngazi. Hapa kwenye ibada wako malaika wanachukua maombi yetu, wanapeleka, wanaleta majibu, kwa sababu ni madhabahu ya kifalme. Bwana anauliza, mwanangu, leo wataka nikufanyie nini? Biashara yako ukitolea zaka, biashara yako ukitolea malimbuko, biashara yako ukitolea sadaka mbalimbali, maana yake umeiwekea ngazi. Kila wakati unafungua duka, malaika wanashuka. Unafunga duka, malaika wanapanda, wanaleta wateja, wanaleta utajiri, wanaleta ustawi, malaika wanapanda na kushuka. Kuna watu ambao malaika wa Bwana hawapandi wala hawashuki kwa sababu hamjaweka ngazi. Ukiona mtu hainuki kiroho, hainuki kiuchumi, ujue yamkini Mungu amechukua ngazi yake. Wakina Petro wakamuuliza Yesu, tumeacha vyote, tutapata nini? Kwani walimuuliza? Walimuuliza kwa sababu hawaoni. Kama wangelikuwa wanaona walichokifuata kwa Yesu, wasingemuuliza swali. Yesu anawaaga, anaambia naenda kwa Baba na Baba atakuwa baba yenu. Akamwambia mzee, vipi? Mbona aga mapema? Haleluya. Wanamzuia. Bwana sifiwe. Tumeacha vyote, tumeacha mitumbwi, tumeacha nyavu, tukaja kwako, tunapata nini? Na Bwana anasema yeye ametuokoa ili tupate faida. Faida iko wapi ya wokovu? Ni kukemea mapepo. Kweli urogwi, kweli uvamiwi tena, lakini cha moto unakiona, una hela. Kukosa fedha ni tatizo. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo mengi. Leo ninahubiri hapa, unanisikia kwa sababu ya fedha. Ninakwenda kwenye television kwa sababu ya fedha. Napeleka vipindi kwenye radio kwa sababu ya fedha. Natumia hii microphone hapa ni kwa sababu ya fedha, shilingi 950,000.
Kiti ulichokalia hicho ni fedha shilingi 30,000. Fedha ni ya muhimu sana kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tusijiepushe na fedha. Kuna watu hawainuki kwa sababu hawana ngazi. Na leo nakukumbusha, weka ngazi kwenye familia yako, weka ngazi kwenye biashara yako, weka ngazi kwenye ndoa yako, utainuka. Sema amina kwa lazima. Ngazi. Wale malaika wanashuka, wale malaika wanapanda, wale malaika wanakuja. Haleluya. Tumesoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Biblia inasema baada ya hayo, sema baada ya hayo. Rudia tena, baada ya hayo. Maana yake kuna matukio yalitukia baada ya hayo. Na jioni ya leo nataka nikueleze, baada ya hayo uliyoyapitia, iko baraka yako, iko heshima yako, kipo kibali chako, kiko cheo chako, huko upako wako. Baada ya hayo leo kuna kuinuliwa kwako. Baada ya hayo yapi unayajua? Maana yake Bwana hataki utembee na hayo. Leo tembea na haya mambo ya ngazi, mambo ya kuinuliwa, mambo ya baraka. Hayo ndiyo tembee nayo. Kama unanielewa sema amina. Baada ya hayo, ngazi ukisoma ukaelewa maana yake ngazi itakuwepo. Watu ambao wameondoa ngazi watashangaa wamerudi kwenye ngazi. Soma habari za Yakobo. Mali zote alizopokea kwa baba yake Isaka, hakuondoka na ng'ombe zaidi ya fimbo. Wakati anafukuzwa ana fimbo mkononi. Lakini fimbo ile maana yake ndani mwake alikuwa na mamlaka na ya kikuhani, ana mamlaka ya kifalme iliyotoka kwa Ibrahimu, ikaja kwa Isaka, ikaja kwa Yakobo. Yakobo ana baraka lakini hakuwa na ng'ombe. Baada ya hayo akaenda mpaka kwa Labani. Baada ya hayo akachunga mifugo ya Labani, akaoa mwanamke anaitwa Lea na Raheli. Baada ya hayo akawaambia wake zake turudi. Pale pale Betheli, Yakobo alipoona maono akaweka nguzo, akasema bila shaka hapa ni mlango wa mbinguni, hapa ni nyumba ya Mungu. Nitakapokwenda salama, nikarudi salama, nitarudi mahali papa, nitatoa fungu la 10. Yakobo akaenda. Yakobo akarudi Betheli, akatoa fungu la 10. Chapa makofi ya shangwe. Baada ya hayo, maisha yako yana matukio mbalimbali umeyapitia. Bwana, Mwanzo 22 mstari wa kwanza, baada ya hayo Bwana akamtokea Ibrahimu ili amjaribu. Kutoa sadaka ni kujaribiwa. Unaweza ukapata, lakini mahitaji yako hayakuruhusu utoe zaka. Hilo ni jaribu. Ibrahimu alikaa zaidi ya miaka 15 hana mtoto, mpaka akajaribiwa, akazaa na mjakazi Hajiri. Baada ya hayo Bwana akamwambia huyu Ishmaeli hatarithi pamoja na mtoto wa muungwana. Akamwambia mfukuze mtoto na mama yake, wakatimuliwa. Sara utasa wake ukafika mwisho, akabeba mimba kwa uwezo wa Bwana mwenyewe.
Yule Sara aliyekuwa kikongwe alipotoa sadaka kwa wale malaika watatu waliokuwa wanakwenda Sodoma, ikawa ni ngazi. Wale malaika walipokwisha kula wakamwambia Ibrahimu, yuko wapi Sarai mke wako? Yuko wapi Sarai mke wako? Yuko wapi Sarai mke wako? Akamwambia yuko hemani. Wakamwambia majira kama haya mwakani atanyonyesha mtoto. Sara akasikia, Sara akacheka, akasema nijapokuwa mzee na kikongwe, je, naweza kupata furaha? Sikiliza mama, ujapokuwa miaka yako ya kuolewa imepita, miaka yako ya biashara imepita, leo nakutia moyo katika ukongwe wako, Bwana akufanyie kicheko, Bwana akufanyie kicheko. Nasema Bwana akufanyie kicheko, na watakaosikia watacheka pamoja na wewe. Wako watu hamjawahi kucheka. Mwaka 2021 ni mwaka wa kicheko, sio mwaka wa kilio. Ni mwaka wa kumiliki, sio mwaka wa utumwa. Ni mwaka wa kuinuliwa, sio mwaka wa kushushwa. Ni mwaka namba 1, ni namba ya Mungu. Pokea. Biblia inasema ni Sara akacheka. Majira yalipowadiwa, majira yale yale mwakani, majira yale yale mwakani, Biblia inasema Sara ambaye alikuwa hana hajazaa, tumbo likaanza kuongezeka, maisha yakabadilika, afya ikarejea. Na jioni ya leo Bwana abadilishe hayo maisha yako yaliyojaa ukaufu, Bwana akupe afya. Maisha yako yaliyojaa madeni, Bwana akupe afya. Hayo maisha yako yaliyojaa tabu, Bwana akuondolee tabu, akupe kicheko. Sema amina kwa jina la Yesu. Sara akacheka, watu wakaanza kushangaa, kikongwe kabeba mimba. Akaambiwa Abrahamu, je, kuna neno lililo gumu la kumshinda Mungu? Mtoto aliyesubiriwa miaka zaidi ya 15 akazaliwa. Nami natangaza kuanzia sasa, Isaka wako anazaliwa, Isaka wako anazaliwa, Isaka wako anazaliwa. Kicheko chako kinazaliwa, furaha yako inazaliwa, heshima yako inazaliwa, baraka yako inazaliwa. Kicheko akazaliwa. Na yeye Bwana akupe kicheko. Uzae kicheko. Uzae kicheko. Uwe kicheko. Na watakao kuona wacheke pamoja na wewe. Sema amina. Zaka, sadaka ni ngazi. Baada ya hiyo ngazi, Bwana akamwambia Ibrahimu, sasa mtoe Isaka awe sadaka mwanao wa pekee. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu akatii, akaenda kumtoa Isaka kwenye mlima Moria. Isaka ni kijana miaka kama 16. Anamuuliza baba, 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 kuni zipo, moto upo, kisu kipo, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Leo tuna vijana humu ndani miaka 16 hawezi kutoa sadaka. Kila hela anayopata anayopewa na wazazi, mara kalimati, mara rambaramba, mara ukwaju. Yani yeye ni mkwaju mkwaju tu. Miaka 16. Ukiona uko form 1 na uelewe unaenda wapi, ni kosa kubwa. Tuna watoto wako sekondari hawajielewi. Kwa nini wako secondary school? Haelewi umuhimu wa ibada, haelewi umuhimu wa kuomba, haelewi umuhimu wa kusali, yupo yupo mnywa uji tu. Kijana Isaka akamwambia baba, tunakwenda kusali, mbona sadaka hamna? Watoto, wadaini wazazi wenu sadaka, msije kanisani mikono mitupu.
Unapewa shilingi 1000 ya shuleni, ondoa 100 sadaka. Unapewa shilingi 2000 ya shuleni, ondoa 200 ya sadaka. Isaka anamwambia baba, tunakwenda kusali, sadaka mzee umesahau. Mzee Ibrahimu akamwambia, mwanangu, Mungu atajipatia. Sadaka ipo huko huko mlimani. Sema amina. Sema amina. Pointi yangu ni nini? Walipofika kwenye mlima Moria, Ibrahim akajenga madhabahu. Ndiyo mahali pale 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 kwa Arauna Myebusi ambako Daudi alijenga madhabahu. Ndiyo pale pale kwenye mlima Moria Sulemani alipojenga hekalu la Bwana pale pale. Leo ukienda Yerusalemu, pale pale kumejengwa kitu kinaitwa Dome of the Rock, na pembeni mwake kumejengwa msikiti mkubwa unaitwa msikiti wa Al-Aqsa. Hekalu la Wayahudi halipo tena, madhabahu ya Wayahudi haipo tena, wamebakiza ukuta wa maombolezo. Walipompoteza Mungu, wakapoteza na miliki ya madhabahu yao. Lakini Biblia inasema alipomaliza kujenga madhabahu akamweka Isaka. Sielewi alipiga kelele, mimi sielewi. Biblia isema. Baba anamkamata kijana wake, anamwambia, mwanangu, ulitoka kwa Mungu, wewe ni sadaka. Sijui mtoto alisema amina, sielewi, sipati picha. Au alikuwa anapiga mayowe, sielewi, sipati picha. Lakini Biblia inasema akamfunga, akamlaza. Sadaka ambayo inaleta ngazi lazima iwe inauma. Inauma. Wakati ameinua mkono ili atoe sadaka, ule mkono ukanaswa. Akasikia sauti ya Bwana inamwambia, Ibrahim, Ibrahim, ninafahamu sasa wewe unanipenda. Usinyoshe mkono kwa mtoto, geuka nyuma. Ibrahimu anageuka nyuma, akamuona kondoo mme, pembe zake zimenasa kwenye kichaka. Akaambiwa, mnasue, mleke madhabahuni awe sadaka. Yule kondoo aliyenasa kwenye pembe zake kwenye kichaka. Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana hii Mungu akamtuma mwanaye akamtoa kuwa sadaka. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee. Mwana kondoo pembe zake zimenasa kwenye kichaka ni Yesu Kristo. Narudia, ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za watu. Pembe, kichaka kinawakilisha maisha ya watu, kinawakilisha Edeni, Adamu alikojificha kwenye kichaka. Adamu alipotenda dhambi alijificha kwenye kichaka. Bwana anashuka kwenye bustani ya Edeni, pale alipomwacha Adamu hajamkuta, anamkuta kwenye kichaka. Anamwambia yuko wapi? Anasema mzee, nimejificha, niko uchi kwenye kichaka. Mpe Bwana makofi. Kichaka kinawakilisha maisha ya Adamu, kinawakilisha maisha ya mwanadamu aliyenasa kwenye dhambi.
Mama, baba, inawezekana maisha yako yamenasa. Leo natangaza Bwana mabwana anakwenda kukunasua toka kwenye kichaka, toka kwenye magonjwa, toka kwenye madeni. Pale uliponasa leo natoka. Ibrahimu akaambiwa nasua huyo mwanakondoo, zile pembe zikanasuka. Hana, Samueli wa kwanza sura ya 2 anasema mimi sasa Bwana ameninasua, nilikuwa tasa, nimepata mtoto, pembe yangu inatukuka. Pembe inawakilisha ustawi. Pembe inawakilisha muonekano wako. Pembe inawakilisha nguvu ya utawala. Pembe inawakilisha heshima yako. Ulinasa, leo Bwana anakunasua. Ibrahimu akaambiwa mnasue. Unapotoa sadaka, sadaka inakunasua. Yesu amefanyika sadaka kwa ajili yetu ili atunasue. Na jioni ya leo, wale mlionasa kwenye madeni, kwenye magonjwa, kwenye mapepo, leo tunawanasua kwa damu ya mwana kondoo. Nasuka. Nasema nasuka. Wewe uliyenasa leo na kunasua kwa damu ya Yesu. Baada ya hayo, yule mwana-kondoo akanasuliwa, pembe zilinasa, akanasuliwa. Kuna watu mna miradi imenasa, kuna watu mna huduma zimenasa, kuna watu mna heshima zimenasa. Bwana ameniambia leo niwaombee maombi ya kuwanasua. Kuna watu mme kwenye ndoa hamna watoto, leo nanasuliwa. Kuna watu biashara yenu inazaa kufa kufa, imenasa kwenye mikono ya chuma ulete, leo inanasuliwa. Kuna watu mlikuwa na huduma, huduma inayokuwa, huduma inayoshamiri, sasa huduma yake imenasa. Leo Bwana ameniambia nikunasue mama. Taifa letu lilinasa kwenye magonjwa, lilinasa kwenye ukimwi, lilinasa kwenye umaskini. Leo tunalinasua, hakuna mauti juu ya taifa. Tumefanya maombi siku 21. Haya ni maombi ya kunasua taifa letu toka kwenye umaskini. Haya ni maombi ya kunasua taifa letu kutoka kwenye machafuko. Haya ni maombi yatakayonasua waliokwama kiuchumi waweze kumiliki na kutawala. Jioni ya leo na kuombea Bwana akunasue. Utakapoweka ngazi sadaka itasababisha wewe uliyenasa usinase tena. Kuna watu mlikuwa mnaendelea kielimu mkanasa. Kuna watu mlikuwa na mipango ya biashara ikanasa. Kuna watu mlikuwa na mipango ya ndoa ikanasa. Kunasa maana yake ni kukwama, huwezi kuendelea mbele, you are stranded. Bwana ameniambia usiku wa leo niweke maombi juu yako wewe uliyenasa, usinaswe tena. Ninaona watu ambao mnakwenda kushamiri. Leo mwambie Baba, nanasua uzao wangu. Uwe ni uzao wa kifalme, usio uzao wa dunia. Kuna wengine tumezaa watoto sinema tupu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo naomba Bwana uninasue.
Wewe uliyenasa kwenye mikono ya wachawi, piga kelele, toka ulikonasa, na piga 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 ulikonasa. Anza kutoka, anza kutoka. Ulinasa dada, piga kelele wewe uliyenasa. Waliweka tego kwenye maisha yako, wakasema huyu tumemnasa, hataolewa, hatazaa, hatafanikiwa. Yeye ambaye ndoa yake imenaswa, piga kelele na kunasua kwa damu ya Yesu. Toka nje. Itika. Walinasa biashara yako. Inua mikono. Kuna mtu anamulikwa na TV ya wachawi. Namuona mtu anamulikwa na TV ya kichawi. Waliweka kioo, wakavuta sura yako, wakavuta jina lako. Umenaswa, umenaswa pale Kagera kwenye vichumba vya mizimu. Piga kelele, yeye aliyenaswa atoke. Wamenasa jina lako leo na kutoa ulikonasa kiuchumi, kiuchumi, kiuchumi. Inua mikono, kuna mikono imenasa, imenasa kwenye umaskini, imenasa kwenye umaskini. Sasa ni wakati wa sisi kupanda ngazi, sisi na watoto wetu. Kuna watu umekuwa na ngazi ile ile kiroho, kuna watu umekuwa na ngazi ile kiuchumi, kuna watu umekuwa na ngazi ile ile kimaisha. Lakini hii ni ibada ambayo unatakiwa uelewe Mungu anasema nini kwa ajili yetu. Yakobo hakuwa na kitu. Yakobo alikuwa na fimbo mkononi, lakini kupitia ngazi aliyoiona alitoka kwa Labani akiwa na mali mengi. Nami naona watu hapa Mungu anakwenda kuwapa mali mengi. Ngazi ikiwa juu yako, ngazi ikiwa kwenye biashara yako, ngazi ikiwa kwenye ndoa yako, ngazi ikiwa kwenye maisha yako, wewe ni wa kupanda, sio wa kushuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ibada ya Jumamosi na Jumapili ni ibada ya kupanda ngazi, ndio ujumbe wetu. Tunaona kwenye Biblia watu kadha wa kadha ambao Mungu aliwapelekea ngazi wakiwa kwenye hatari. Yusufu akiwa ndani ya gereza, Bwana alipeleka ngazi kutoka kwenye gereza akaenda kuwa waziri mkuu. Nenda kitabu cha Danieli, utamuona Danieli kipindi cha Dario. Watu waliondoa ngazi, Bwana akafanyika ngazi akiwa kwenye tundu la simba. Danieli akatoka na kwenda kuwa mtu wa pili katika ufalme. Nenda kaangalie Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wametupwa kwenye tanuru la moto. Bwana majeshi alifanyika ngazi, akawapelekea ngazi toka kwenye moto, wakakuzwa kwenye wilaya ya Babeli. Sema amina kwa jina la Yesu. Niseme nini kwa ajili ya hayo? Kuna watu walikushusha, lakini ibada ya Jumamosi na Jumapili ni ibada ya kuinuliwa kwako. Usikose kwenye ibada hiyo. Ni ibada maalum, ni ibada ya kuwekewa ngazi, ni ibada ya kupanda hatua. Ulikuwa na ndoo ukashushwa, ulikuwa na elimu ukashushwa, ulikuwa na cheo ukashushwa, ulikuwa na biashara ikashushwa. Jumamosi saa 2 mpaka saa 7 kitaeleweka, na Jumapili saa 12 mpaka ile saa 6 kitaeleweka, na saa 6 mpaka saa 9 kitaeleweka. Njoo, Mungu anakwenda kufanyika ngazi. Israeli tumeona pale kwenye bahari ya Shamu hakuna njia, hakuna mto, Mungu akawa ngazi, wakavuka salama. Alipoondoa ngazi, Misri walikufa bila kuaga. Nami nataka nikwambie, Mungu afanyike ngazi na atakuwa ngazi kwenye maisha yako. Usiogope kuanzia sasa. Wewe ni mwana wa ufalme, lazima umiliki na kutawala. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mungu akutunze na Mungu akulinde. Vigeregere wenye vigeregere, heshima kwenye heshima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.